Sabato njema mpenzi mtazamaji unayetufuatilia katika kipindi chetu cha mjadala wa lesoni juma hili. Ni masaa matakatifu ya Sabato ikiwa ni saa 2 usiku ambapo kipindi hiki kinakuwa kikujia kila siku. Tuna katika lesoni katika siku ya leo ikiwa ni siku ya mwisho kabisa, tunakwenda kufanya hitimisho la somo la juma hili zima, somo ambalo lilikuwa jema kabisa na zuri, somo ambalo lilikuwa linasema tutawezaje kuuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Tutakwenda kupata muhtasari wake kwa ujumla kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya mwisho. Watu walipata nini katika juma hili zima? Watu walijifunza nini katika siku zote hizi? Lakini pia matumizi maishani, ni kwa namna gani haya tuliojifunza tunaweza tukayatumia katika maisha yetu siku zingine zinavyozidi kuendelea na maisha yanavyozidi kusonga. Karibu katika lesoni. Tutakwenda kufungua kipindi chetu kwa ombi. Nikukaribishe tupate kuomba. Bwana Edwin, tupatie ombi.
Mtakatifu, mtakatifu Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tuna kila sababu ya kushukuru kwa kuwa pamoja nasi. Wana na binti zako kwa pamoja tuhitaji kujifunza neno takatifu. Tunakusihi ukakae katikati yetu, tuongoze na tusaidie, tupe uelewa mzuri na hayo tunajifunza akapate kuwa sehemu ya maisha yetu, ni katika jina la Kristo Yesu, amen.
Amen. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokwisha kusema, tulikuwa na somo zuri sana katika juma hili. Somo ambalo lilikuwa linasema tutawezaje kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Tutawezaje kuyaishi matendo yetu mema yenye haki, yanayompendeza Mungu, yaliyo mazuri katika ulimwengu ambao umejaa uhasama, maovu, dhiki, taabu na changamoto mbalimbali ambazo sisi zinatufuata. Ni somo ambalo lilikuwa ni zuri sana, somo ambalo lilitupa moyo, somo ambalo lilituonyesha changamoto katika maisha, lakini pia sio changamoto tu, lilikuwa kama faraja kubwa katika juma hili zima. Somo ambalo waandishi wake wa juma hili zima ambao ni waandishi wa Zaburi walikuwa wakizungumzia uhalisia wa maisha ya mwanadamu, lakini pia hawakuishia tu katika uhalisia, lakini waliturejesha pia kuona wema na ukuu wa Mungu katika maisha yao. Nipende kuwakaribisha katika muhtasari mfupi kwa ajili ya somo la juma hili zima, na tungependa kuanza na Bwana Brian. Nadhani ukaribie utuambie ni nini ulikipata katika juma hili zima na unatamani pia msikilizaji apate nini. Karibu.
Naam, Sabato njema watu wa Mungu.
Njema sana.
Njema sana. Nadhani katika somo la wiki hii naweza nikaishia kusema kwamba naam, tutaweza kuimba wimbo wa Bwana hata katika nchi ya ugeni.
Amen, amen.
Katika somo la wiki hili naweza nikaiangalia somo hii kwa namna nyingi. Yaani japoishi katika dunia na ulimwengu ambao changamoto ni nyingi, kuna wakati ambapo nitapitia ugumu kukaribia kifo au kaburi. Naam, kuna wakati ambapo Mungu hataonekana kuwepo karibu katika shida na changamoto za maisha. Na hata katika kipindi ambapo nitajaribiwa hata kuwaangalia wenye waovu ambao maisha yao yanaenda vizuri kuliko ya kwangu. Naam, katika haya yote nimejifunza kuangalia uzoefu ambao Mungu ameweza kunipitisha katika maisha yangu. Nimejifunza kuhesabu mibaraka ya Bwana katika maisha yangu.
Amen, amen, amen.
Nitaquote kitu kidogo katika somo la Ijumaa ambalo nadhani litatutia moyo katika somo la wiki hii. Inasema, kusanya nguvu zako zote kutazama juu, sio chini katika shida zako, ndipo hautazimia njiani. Si mbali utamuona Yesu nyuma ya wingu, akiunyosha mkono wake kukusaidia, na unachotakiwa kufanya ni kumpa mkono wako kwa imani rahisi na kumruhusu akuongoze. Kadiri unavyokuwa mwenyewe kutumaini kwa njia ya imani katika Yesu, utakuwa mwenye tumaini. Kitu ambacho naweza nikaongezea tu kwa quotation fupi hiyo ni kwamba tuko katika dunia ambayo imejaa changamoto, imejaa shida, lakini somo la wiki hili najaribu kutuelekeza kwamba tusitazame chini kuangalia shida na changamoto tunazopitia. Ukweli ni kwamba tutakuwa tumtazame Yesu ambaye ametufilia kama mkombozi wetu. Naam, tunaweza tukapitia katika ugumu, lakini tunao faraja kwamba ijapo maisha yetu yamejaa changamoto na shida, ipo siku ambapo tutamlaki Bwana wetu katika mawingu, na hizi shida na changamoto ambazo tunapitia naam ni za kitambo kidogo. Asante ndugu Mungu.
Asante sana ndugu Brian. Ni hakika ya kuwa mpenzi mtazamaji unayozidi kutufuatilia katika Sakina SDA YouTube channel, umempata vizuri ndugu Brian na amekuelezea kwa namna ambayo imekuletea pia urahisi wa kujifunza lesoni ya juma hili zima, lakini pia kukupatia tumaini katika maisha ambayo unazidi kuyapitia. Tunaendelea na muhtasari tupate kujua vitu ambavyo watumishi wa Mungu walipata katika wiki nzima na ambavyo wanatamani kutupatia sisi vitusaidie katika maisha yetu. Ndugu Rutare, karibu tuambie machache na ulipata nini?
Asante, asante.
Kuna wakati, ndugu mtazamaji, unaweza ukajiuliza Mungu yuko wapi katika nyakati ngumu za maisha yangu? Kuna wakati ambapo tumepita katika wakati mgumu sana, na tukaona uwepo wa Mungu kama vile umetoweka katika maisha yetu. Sasa uwepo wa Mungu unapoonekana kama vile umetoweka katika maisha yetu, mimi na nafasi gani ya kuweza kusimama katika nyakati ambazo unaona kama vile Mungu hayupo? Sasa kitabu cha Zaburi kijitahidi sana kutuonyesha na kuturudisha katika mstari kwamba pale ambapo mambo yanakuwa magumu, unaona uwepo wa Mungu kama umepotea katika maisha yako, ndipo wakati ambapo ninahitaji kuweza kumtafuta Mungu sana. Yaani licha ya mazingira kuonekana sio kama vile ni hatarishi kwako kiroho, ni hatarishi kwako katika maisha ya kila siku, lakini hapo ndipo tunapohitaji kumwangalia Kristo. Ningependa kusoma nukuu chache katika kitabu kile cha Selected Message, kitabu cha pili, kitabu kinaitwa ukurasa wakati wa maombi na sifa, ukurasa wa 268. Anasema fadhili za Bwana ni kuu kwetu, na kamwe hata waacha au kutuacha wale wanaomtumaini. Ndugu na dada zangu, ninyi mnohisi kwamba mnaingia kwenye njia ya giza na kama wafungwa huko Babeli, lazima mtundike vinubi vyenu juu ya mizinga. Hebu tufanye majaribu ya wimbo wa furaha. Unaweza kusema, ninawezaje kuimba na matarajio haya ya giza mbele yangu na mzigo huu wa huzuni na kufiwa juu ya roho yangu? Tunapoleta maombi yetu kwenye kiti cha neema, tusisahau kutoa pia nyimbo za shukrani. Uzima wa milele wa Mwokozi wetu hutupatia sababu kuwa na shukrani na sifa daima. Kwa hiyo hata katika nchi ya ugeni ninapaswa kuweza kumtukuza Mungu. Sitaacha kunyamaza hata kama niko katika sehemu ambayo watu wanaonizunguka sio wa imani yangu, ninapaswa kuweza kusimama. Unapounganisha na kitabu nukuu nyingine ya kitabu cha Ellen G. White inasema This Day with God, kilichoandikwa Februari 19, kinasema tunataka kuwa na upya katika kumbukumbu yetu. Kila chozi ambalo Bwana amelifuta machoni petu, kila maumivu yaliyopunguza, kila wasiwasi ulioondolewa, kila hofu iliyoondolewa, na kila uhitaji uliotolewa, kila rehema iliyotolewa, na kujiimarisha kwa yote yaliyo mbele yetu kupitia salio la hija yetu. Kwa hiyo tunapaswa sasa, ndugu watazamaji, kuweza kufikiria jinsi gani ambavyo sasa tunaweza kumtafuta Bwana na kuanza naye upya. Inawezekana ulikata tamaa huko nyuma baada ya kulinganisha mambo kadha wa kadha ambayo umeona Mungu hajakujibu kwa muda mrefu, ukajikuta umeshuka kiroho au umeenda kuanguka. Sasa ni wakati ambao tunahitaji kuanza upya na Bwana. Hilo somo la wiki hii likakusaidie kuweza kuanza maisha mapya na Bwana, utoke katika hali ya kukata tamaa na hali ya kuweza kusimama.
Asante sana ndugu Rutare kwa mchango ambao umekuwa mzuri sana, na ni matumaini yangu umekuwa pia mbaraka kwa mtazamaji anayetufuatilia. Mzee Oweri, nikukaribishe pia kwa ajili ya kutuambia machache katika hitimisho la juma hili zima.
Asante sana. Somo la wiki hii imenitia nguvu sana, jinsi ambavyo nilivyokuwa naona watu waliokuwa wanamtegemea Mungu wakipitia misukosuko, lakini wakamtegemea Mungu katika misukosuko hiyo. Na kitu kingine, hii misukosuko na changamoto hizi tunazozipitia katika dunia hii, nchi hii ya ugeni, inatunyenyekesha kwa kumjua huyo Mungu wetu ambaye tunamtegemea. Na zaidi inatufanya tuweze kuwa na maombi zaidi kwa ajili tu tusije tukamwacha Mungu. Kitu kingine nilichopata hapa, nilimwangalia mtumishi wa Bwana Ayubu. Ayubu alibarikiwa sana, na katika kubarikiwa kwake Mungu akaruhusu shetani aende amshambulie. Na wakati shetani anamshambulia, alijua kabisa kwamba Ayubu atamwasi Mungu. Lakini hebu angalia Ayubu alivyokuwa amemng'ang'ania Mungu. Pamoja na mabaya yale yote ambayo shetani alifanya ndani ya lisaa, lakini Ayubu aliendelea kumng'ang'ania Mungu. Maana Ayubu hakuangalia mambo ya ulimwengu huu. Akasema, tumboni mwa mama yangu nilitoka utupu, uchi, na huko tena nitarudi nikiwa sina kitu chochote. Lakini kumbe Mungu alipokuwa akimwangalia Ayubu, Ayubu alikuwa ameweka muunganiko wake na Mungu hivi. Ila shetani hakujua kwamba Ayubu ameweka mizizi yake mpaka kwa Mungu kiasi gani. Yeye alijua tu akimtingisha katika vile vitu alivyobarikiwa kwavyo, anaweza kamwasi Mungu. Ayubu bado anaendelea kumng'ang'ania Mungu katika changamoto hizi. Shetani anapoona kwamba hii imekuwa ngumu kwake kumwasi Mungu, anaingia kwa mke wake, anamwambia mwambie mume wako amtukane Mungu ili afe. Na unamwona yule mama naye anamvaa shetani haraka na kwenda kumshambulia mume wake kwamba hivi wewe bado unaendelea kukamatana na huyo Mungu wako, yaani wewe huoni vitu hivi ambavyo tulikuwa navyo vimeisha, si uachane na huyo Mungu kama hawezi kukusaidia kwa wakati huu.
Yeah.
Lakini Ayubu kwa vile aliendelea kumshikilia Mungu, upendo wa Mungu ulimnyenyekesha Ayubu. Ayubu aliendelea kumng'ang'ania Mungu na kumwambia yule mama kwamba unaongea kama baadhi ya wanawake walio wapumbavu wasio na akili. Wewe ulikuwa unataka haya mabaya yampate nani kama sio sisi? Wewe wapendwa, tunapoona majaribu yanatuingia katika maisha yetu, tusije tukanungunika. Sasa ndipo ni mahali pa kutaka tunapaswa kufanya maombi zaidi, yaani tuwe na unyenyekevu zaidi, tumshikilie Mungu zaidi. Hapo ndipo sasa tunapaswa kumkamata Mungu zaidi. Ukisoma nikimalizia, hebu tu Brian, hebu tusomee hapo paragraph ile ya 63 katika siku ya Ijumaa, pale paragraph ya mwisho, nyakati Mungu
Inasema, nyakati Mungu anapouficha uso wake, usipuuze nguvu ya maombi.
Asante sana. Yaani wakati matatizo yanapotubana, wakati changamoto zinapotubana, wewe kaza macho yako kwa Mungu na usipuuzie maombi. Mungu naweza kukubariki sana.
Amina.
Amen. Asante sana Mzee Oweri. Ni hakika ya kuwa mpenzi mtazamaji unayetufuatilia katika kipindi hiki cha Lesoni Juma hili, unazidi kubarikiwa na michango ambayo inapatikana, lakini pia muhtasari ambao unaupata wa juma hili zima. Nadhani si kwa faida sana, ila niwaulize labda hili swali. Tulijifunza ambavyo waovu wanaonekana kufanikiwa kuliko watu ambao wanamtambua Mungu. Labda lituambie nini kuhusu uwajibikaji na ufanyaji kazi wa sisi ambao tunamtambua Mungu. Labda tusirelay tu kwenye upande wa kwamba wale waovu wanafanikiwa na mwisho wao utakuwa mbaya, na sisi tukarelax, labda tusifanye chochote, na tukidai kwamba Mungu ndivyo ambavyo anatreat watu wake, kwamba hakupatii mafanikio lakini pia baadaye anakupatia uzima wa milele. Sijui kama mnanielewa, sijui kama mna yeah, nimkaribishe yoyote ambaye anatamani kuchangia kidogo. Edwin, karibu.
Labda mimi ningeelezea kitu kimoja. Wapenzi watazamaji, msije mkafikiri kwamba mafanikio ni dhambi. Hiyo dhana kwanza iondoeni, kwa sababu mafanikio sio dhambi. Na hata sisi Mungu alisema atabariki kazi za mikono yetu. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kuwa na jitihada katika kazi yake ili aweze kufanikiwa. Lakini inapotokea Mungu ameona kwamba wewe hajaruhusu kupata zaidi kama wengine, isiwe kikwazo katika imani yako. Unajua Mungu anamgawia kila mmoja huku akimlinda asitoke mikononi mwake. Ndio maana utagundua mwingine akipewa vingi anaendelea kudumu kanisani, mwingine akipewa anapotea kanisani.
The church.
Kwa hiyo wakati mwingine mafanikio hata ya watakatifu Mungu huwa anayatoa kulingana na anavyoona wigo wake wa kumlinda asipotee ukoje. Kwa hiyo sisi tukatoka na dhana ya kwamba eti waliofanikiwa wanaenda kuangamia. Mafanikio ni mbaraka. Ndio maana hata unaona makanisa yetu yanajengwa kwa sababu ya nini? Ya pesa ambazo tumezipata kwenye mafanikio yetu ya kila siku.
Mafanikio.
Asante sana mtangazaji na mwenyekiti. Alivyozungumza ndugu Edwin ni kweli kabisa.
Asante.
Mali ni nzuri, maana hata sisi tunapoenda kumwabudu Mungu tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ametupatia mali, na hasa wale ambao unaona kwamba wamefanikiwa kuwa na mali, tusije tukajaribiwa sisi kama watu wa Mungu kwamba sasa Asa Edwin amebarikiwa pale, ana magari 100, ana magari hata ana nyumba, asijui ana nini, kila kitu pale, lakini nisije nikajaribiwa nikaacha imani, nikatamani vile vitu vya Edwin nikamwacha Mungu. Matokeo yake sisi, Mungu anataka tufanye kazi, na tunapofanya kazi Mungu anatubariki. Na kitu kizuri zaidi, hakuna kitu kinachoweza Kama una Mungu una mali zaidi ya hivyo vitu unavyoviona, kwa sababu hivyo vitu si Mungu ndiye aliyeviumba.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ni mali zaidi ya mali ambavyo huwa vinapita mikononi mwetu, na muda mchache pia unaweza ukashangaa ile mali imeyeyuka.
Imeyeyuka.
Kwa hiyo tumtegemee Mungu sana. Somo la wiki hii pia katika somo la siku ya Alhamisi inatusihi sana tuweze kufanya kazi na tuweze kuwa na mali na kurudishia Bwana nini?
Sadaka.
Sadaka. Lakini isiwe mali ya kutujaribu kuacha imani kwa Mungu wetu. Asante.
Yeah, asante sana Bwana Brian, ulikuwa unatamani kuzungumza chochote juu ya changamoto hiyo?
Labda nimtie ndugu mtazamaji moyo kwamba hata katika Biblia tuna mifano ya watu wengi ambao walifanikiwa.
Mm.
Tunamwangalia Abrahamu, tunamwangalia Suleimani.
Mm. Mm.
Hao ni baadhi tu ya watu ambao walifanikiwa, lakini katika kufanikiwa kwao tuangalie uhusiano wao na Mungu ulikuwaje. Changamoto sio kumiliki mali kiuhalisia.
Mm.
Changamoto ni kuweka sehemu ya Mungu kaiweke ile mali.
Yeah.
Yani kufanikiwa kwetu kusiwe kikwazo cha imani yetu. Kitu cha msingi nadhani cha kuchukua hapa ni kwamba Biblia inazidi kutusihi kwamba chochote ambacho mkono wako utakifanya ukifanye kwa nguvu zako zote.
Yeah. Mm.
Zaidi sana ni kwamba tujitume katika kazi, lakini tusibadilishe zile kazi kuchukua sehemu ya Mungu.
Mm.
Asante.
Asante sana wachangiaji. Ndugu mpenzi mtazamaji, tukiwa tunahitimisha, labda nikuache na haya machache. Siku sitafanya kazi tena kwa bidii, lakini siku ya saba uiache ikiwa ni ya Sabato ya Bwana Mungu wako. Na ni hakika ya kuwa katika juhudi na bidii utaonyesha katika siku sita, ni baraka ya Mungu itaambatana na wewe, nam atakubariki na utakuwa na mali pengine. Lakini pia tukuache pia na hili ikiwa ni hitimisho kabisa na miisho ya somo la juma hili, kwamba katika changamoto na katika kila kitu, katika mazingira ambayo hayamfahamu Mungu, katika dhiki na taabu na kila kitu ambacho kinaonekana katika nchi ya ugeni, lakini bado tutazidi kuuimba wimbo wa Bwana, wimbo wa furaha, wimbo wa shukrani katika yote ambayo anatutendea. Basi nikualike katika ombi la kufunga, tupate kuomba. Asante Mungu uliyetuwezesha kujifunza lesoni ya juma hili zima. Mbariki mtazamaji anayetufuatilia, mfunulie mengi ikiwa ni sawasawa na mapenzi yako, lakini pia mfariji kwa yale ambayo ulikwisha kumtendea kipindi cha nyuma. Bariki pia walioshiriki katika kazi hii ya kuijadili lesoni hii, waongoze, walinde, watunze. Mfalme wa amani kuwa pamoja nasi kwa ujumla, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.